Kuchagua mwenzi sahihi si bahati, ni maamuzi ya kusudi. Kuchagua mwenzi sahihi ni zaidi ya kumpenda mtu, ni kuchagua mwelekeo, amani na usalama wa maisha yako ya baadaye. Leo niko na somo zuri sana ambalo nimeliita mambo matano ya kuzingatia unapochagua mwenzi aliye sahihi kwa ajili ya maisha ya ndoa. Mambo matano ya kuzingatia unapochagua mwenzi aliye sahihi kwa ajili ya maisha yako ya ndoa. Inaweza kuwa ni moja ya mada muhimu zaidi ya mada zote kwa mtu aliye tayari kuingia katika maisha ya ndoa, yaani yule mtu ambaye anapata wito kwa ajili ya maisha ya ndoa. Si watu wote wenye wito wa maisha ya ndoa, na si lazima kuingia katika maisha ya ndoa, kwa sababu wapo watu wengi ambao hawakutumika kwa ajili ya maisha ya ndoa, kwa sababu maisha ya ndoa pia ni wito. Kwa kila mtu ana wito wa kutumika katika aina fulani ya huduma ili kutekeleza kusudi lake na Mungu. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu kama vile Yeremia, Mtume Paulo, Timotheo, Kristo mwenyewe, hata Nabii Daniel ni baadhi ya wanaume ambao walitumika vyema katika huduma zao bila kutumika katika maisha ya ndoa, kwa sababu si kila yule ataingia katika maisha ya ndoa. Ni mpaka mtu yule ambao anapata wito, anapata msukumo wa kutumika kadiri ya kusudi lake la Mungu au kusudi la kuzaliwa nalo ambalo anajihisi anaweza kutumika vyema katika maisha ya ndoa. Kwa ndoa siyo ya kila mtu. Labda bado hujanielewa vizuri, niweze kusema kwamba hivi, kama unapata msukumo wa kuingia katika maisha ya ndoa, yaani unapata msukumo au una ndoto na maono ya kwamba baadaye uoe ama uolewe, hili somo sasa leo ni kwa ajili yako. Nimeliita hili somo hivi, mambo matano ya kuzingatia unapochagua mwenzi aliye sahihi kwa ajili ya maisha ya ndoa, kwa sababu ndoa ni moja ya eneo muhimu sana ambalo ukiingia humo hauwezi kutoka. Hilo ni eneo ambalo hautakiwi kulifanyia makosa hata kidogo. Yapo maeneo mengi ambayo unaweza ukafanya makosa na ukatoka, lakini sio eneo la ndoa, kwa sababu huku hakuna kujaribu na kufeli. Sio kama biashara eh. Biashara unaweza ukajaribu ukafeli, ukafaulu, ukajaribu tena, ukaanguka, ukarudi tena, ukatoka, ukabadilisha, lakini sio katika eneo la ndoa. Wakati mimi nafanya mafundisho ya ndoa, haya mafundisho yangu ya ndoa yalifanyika kwa muda mfupi tu, nadhani ilikuwa takriban wiki moja, yaliyofanyika na Baba Askofu mteule Josephat Bududu. Wakati ananifanyia mafundisho akasema, unajua hatuwafanyii fair. Alikiri kwa kusema kwamba hatuwafanyii fair katika eneo la ndoa, kwa sababu ukiangalia mapadre wanaandaliwa kwa ajili ya maisha ya upadre kwa zaidi ya miaka 10. Ukienda taaluma zingine za udaktari, watu wanaandaliwa kuwa madaktari professional kwa zaidi ya miaka 5 na kuendelea. Ukienda kwenye taaluma zingine the same. Lakini unapokuja kwenye eneo la ndoa, watu wanafanya semina siku 3, wanafanya semina wiki moja, watu wanafanya semina in less than hata siku 10. Kwa hiyo mara nyingi unakuta watu wanaandaliwa kwa ajili ya sherehe ya ndoa na si kwa ajili ya maisha ya ndoa. Kwa hiyo hili ni somo moja muhimu sana ambalo nataka kukuambia leo, na natamani unisikilize kwa sababu Mambo haya matano ambayo unatakiwa kuyazingatia yamekuwa ni maswali ya watu wengi sana ambao wamekuwa wakiniuliza. Kwa nini? Ni maswali ambayo hata mimi siku za nyuma nilikuwa najiuliza sana, na moja ya kitu ambacho kimenitrigger mimi kukuletea hii mada, mbali na kwamba kusikia kutoka kwa wateja wangu mbalimbali ambao waliomba niwasaidie katika eneo hili, lakini moja ya kitu ambacho kimenisukuma ni kwamba siku za nyuma sana nilikuwa naadiwa mno kwenye magrupu ya michango za harusi, kabla kipindi hicho hata sijaoa. Sasa kilichokuwa kinanishangaza ni kwamba watu wanawapataje wenza wao wa maisha ya ndoa, mpaka inafikia hatua mtu anasema okay, huyu hapa sasa. Cha ajabu ni kwamba ilikuwa kimya ghafla ghafla unakuwa added kwenye grupu la michango ya ndoa ya Mr. and Mrs. Sasa unajiuliza hawa watu hao wamepatanaje? Yaani mtu alitumia vigezo gani akasema huyu atanifaa kwa ajili ya maisha ya ndoa? Kwa nikajikuta nachangia sana watu, nikajikuta nasherehekea harusi za watu wengi bila kujua hatima yangu. Wakati huo nilikuwa tayari nina wito wa ndoa, sikuwa najua hatima yangu, nitampataje? Au niliye naye kwenye mahusiano ndiye nitawezaje kufanya uamuzi wa kusema huyu ndiye? Basi nikasema isiwe tabu, nikaendelea kujifunza zaidi. Ndiyo maana leo nimeamua na wewe kukusaidia. Sababu ya kwanza au jambo la kwanza unalotakiwa kuzingatia unapochagua mwenza anayekufaa kwa ajili ya maisha yako ya ndoa, zingatia sana swala la kiimani. Mwalimu Mwakasege aliwahi kusema ndoa si watu wawili pekee, bali ndoa ni ya kimfumo. Na katika maeneo aliyoyagusa kwamba ni ya kimfumo ni kwa sababu ya eneo la kiimani. Eneo la kiimani kwa maana ipi? Ni kwamba katika eneo la kiimani unatakiwa kutathmini, je, huyu ambaye ni candidate wangu wa maisha ya ndoa. Nikisema candidate ni mtahiniwa, ni kati ya watu ambao umewaweka kama sehemu ya machaguo na unawatathmini, ili sasa mmoja atakayeshinda kadiri ya vigezo vyako, kadiri ya qualities zako, ndio awe chaguo sahihi la anayekufaa. Ngoja nitwende deep kidogo. Sidhani na hakuna kampuni ambayo huwa inaajiri wafanyakazi kiholela. Ni lazima pawepo na criteria, pawepo na qualities, pawepo na vigezo, kuwepo na checklist, kuwepo na sifa ambazo zitamdefine aina ya mtu anayehitajika. Sasa kwako sio tofauti. Kuna baadhi ya watu wanaweka kigezo kimoja tu, awe mzuri, awe mweupe, awe anachapa kazi, nataka tu awe Mkatoliki, nataka tu awe mrokole, nataka tu awe mcha Mungu, nataka tu awe anasali, nataka tu awe mwimbaji mzuri, nataka tu awe anaimba kwaya. Unaweka kigezo kimoja kwa sababu watu sahihi wako wengi sana, lakini aliye sahihi kwa ajili yako ni wachache mno na hawapatikani kila sehemu. Kwa hiyo ndio maana una haja ya kudevelop your own unique qualities au zile kanuni za kimsingi ambazo ni lazima kila aliyechaguo sahihi awe nazo. Halafu baada ya hapo ndo unaweza ukaongeza zile personal, yani zile za ziada. Kwa nini? Kwa sababu unatakiwa kuchagua mmoja tu kati ya hao wengi na ambaye utasafiri naye maisha yako yote. Ukumbuke ndoa haina reverse gear, ndoa haina kurudi nyuma. Ukichagua kama njia ni sahihi, we don't go back, haturudi nyuma. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia eneo la kwanza au jambo la kwanza ni jambo la kiimani. Ni lazima umwangalie kuhusu imani. Je, anachokiamini ni sawa na unachokiamini wewe? Hapa tunazungumzia juu ya imani yake kwa Mungu, juu ya itikadi yake ya kiimani katika dini. Je, mnaendana?
Kama hamuendani, hiyo inaweza kuwa ni moja ya sababu inayoweza kuwatosha nyinyi kutokuwa pamoja. Ukumbuke neno la Mungu lenyewe linasema kwamba, je, watu wawili waweza kutembea pamoja pasipokuwa wamepatana? Can the two walk together except they be agreed? Jibu unakuta ni hapana, hamwezi mkatembea pamoja kama hamjapatana. So kama mmetofautiana tu mifumo yenu ya kiimani na mifumo yenu ya kidini, hamwezi kutembea pamoja. Ni lazima mrekebishe hilo kama mnataka kutembea pamoja. Kwa kwenye checklist yako, kwenye zile sifa zako, kwenye vile vigezo vyako vya watahiniwa wako, ni lazima uweke hiki kigezo kwamba unataka aina gani ya mwenza sahihi anayekufaa kwa ajili ya maisha yako, kuhusu imani, kuhusu itikadi ya kidini pamoja na imani. Nadhani hapo tunakwenda sambamba. Kuna jamaa zangu fulani waliwahi kutofautiana kwa hii shida, na shida yao ilipoanzia ni kwamba walikuwa wachumba wazuri sana na walipendana kwa kina mno, kiasi kwamba kila mmoja aliwa admire, aliwatamani na akawatabiria mambo mazuri. Lakini wakiwa wamefanyia kazi maeneo yote, eneo alilosahau kufanyia kazi ni eneo lao la kiimani. Matokeo yake baadaye, siku tu walioahidi tunafunga ndoa, yani siku waliotangazia umma kwamba wana mchakato wa kufunga ndoa, ndo siku migogoro ya kifamilia ilipoanzia. Upande wa mwanaume hawamtaki Muislamu, upande wa mwanamke hawamtaki Mkristo, alafu wao wanatakana. Sasa shida ilipokuja ni kwamba kuna baadhi ya ndugu hawakuhudhuria siku ya shughuli, advertise ya kwanza, siku tu ya sherehe, watu washatofautiana. Baadhi ya ndugu hawajaja, wamesusa, wengine wamesema likawa. Na mbaya zaidi, sehemu ya hao ndugu wazazi. Unaweza ukaiona iko safe, lakini ni hatari mno. Siku ya kwanza tu unaanza kukutana na mgogoro, kumbe hawakufanyia kazi eneo la imani. Hamuoi kwenye kisima nini, hauoi kwenye kisiwa wala hauolewi kwenye kisiwa. Hamko wawili peke yenu, nyie watu mna origins, mna asili zenu. Ni lazima muweke mambo clear, ni lazima msawazishe huko kwanza. Hamwezi kusawazisha you are still here. Bado fanyieni kazi eneo la kiimani. Mwalimu Mwakasege anakuambia ni mfumo, ndoa ni ya kimfumo. Sasa leo unaweka mfumo wa Kikristo ndani ya mfumo wa Kiislamu, mfumo wa Kiislamu ndani ya mfumo wa Kikristo. Will you go? Utatembea? Watoto wenu watakuja kuadapt mfumo gani? Malezi ya watoto wenu kiimani na kidini yatakuwa na mwelekeo gani? Ndio maana ni lazima watch out. Ni eneo litakalo kuharibia usipolifanyia kazi hapo baadaye. Hilo ni eneo la kiimani. Eneo la pili na jambo la pili unalotakiwa kuzingatia ni tabia pamoja na maadili. Uzuri wa tabia inaonekana wazi kwa macho. Uzuri wa maadili yanajulikana na yanaonekana kwa macho hata kwa watu wengine. Ndiyo maana mimi nilikuwa sihangaiki sana kujua huyu mtu ana tabia nzuri au mbaya, kwa sababu tabia hainidanganyi, maneno ndio yatakayonidanganya. Nikikutana na wewe siku ya kwanza, unaweza ukanidanganya kwa maneno yako, lakini over time matendo yako yataniambia, kwa sababu character never lie, tabia haidanganyi. Plus maadili. Sasa maadili yanategemeana na jamii uliyotokea, na unit ndogo zaidi ni kwenye familia unayotoka. Kwa values, maadili, mienendo yako pia huwa inategemeana na jamii uliyokulia na malezi uliyokulia. Ndio maana ni very important kuzingatia hata eneo la kabila, hata eneo la familia, kwa sababu tunajua Sisemi vibaya, lakini ndo uhalisia ulioko kwenye jamii. Kuna baadhi ya jamii maadili yake hayaendani na baadhi ya jamii. Kuna levels, viwango vya maadili vimetofautiana. Kuna kabila maadili yake yamenyoka very straight, lakini kuna kabila maadili yake yanakona, ni lazima yasemwe na yafanyie kazi. Siwezi kutagi makabila, lakini you must watch out, ujue ni aina gani ya kabila unalotaka. Very important, kwa sababu ita determine values, itaamua maadili. Lakini kwenye ishu ya tabia hii inaonekana wazi kwa mtu na anajulikana. Ukija kwangu mtaani kwangu, watu watasema Emmanuel Sai ana tabia gani, watanidefine very well, vizuri kabisa, watanifafanua vyema. Kikubwa wewe umeuliza watu sahihi. Yes. Kwa hiyo hata mimi nikija nikauliza wewe unapoishi, watu uliokaa nao, ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Ukiomba kazi, wale wanaoomba kazi wanajua ni lazima uandike referees. Wale referees for hawa watu referees ni wa nini? Kwa sababu hawa ndio watakao kuja ku verify mienendo yako, kile ulichokiclaim kwenye CV yako, ulichokiclaim kwenye data zako, je, ni sahihi? Ndivyo kinavyojulikana? Let's tuwapigie, tuzungumze na watu walioishi na wewe. Kuna mtu umeishi naye miaka 3, umeweka kama referee. Kuna mtu umefanya naye kazi, kuna bosi alikuajiri last time. Kwa ni the same hata kwenye jamii zetu hapa. Ndio maana wazee wa kale kabla hata kama wametoka wachumba wametokea mbali, ni lazima wafanye follow up kule walikotoka hao wachumba, waulize hii familia inajulikanaje huko, ni watu wa maadili, ni watu wa mienendo mizuri, tabia zao zikoje? Wakijulikana kule ni wazuri, na kile kidogo walichokiona kwa siku mbili tatu au kwa hiyo siku wakalelate, wanaweza kusema he is perfect, hapa ni sahihi, tuna guarantee mafanikio. Lakini sisi siku hizi tunakutana tu, hatujuani tulikotoka, hatujuani mila, hatujuani desturi, hatujuani maadili, hatujuani values. So far tumekutana chuo, so far tumekutana kazini, so far tumekutana wapi, then tunaweka maazimio ya haraka sana kuanzisha mahusiano ya mapenzi na baadaye mahusiano ya ndoa. Baadaye unakuja kuingia na kujua uhalisia ni kwamba kumbe huku walevi, kumbe huku wachawi, kumbe huku wasengenyaji, kumbe huku wanawaga mitala. Baadaye tayari hauwezi kutoka, kwa hiyo maisha yako yanakuwa ya kuteseka. Siwezi nikakuficha kwa sababu if you don't work out, usipowafanyia kazi haya mambo vizuri, lazima yakutese, lazima. Kwa katika maeneo ya maadili, katika maeneo hayo tunaangalia zaidi juu ya uaminifu wa huyo mtu, kwa sababu uaminifu si upeo, yani uaminifu tunasemaje? Uaminifu ni kitu unachojitengenezea na ni product ya karakta yako. Vitu kama heshima, vitu kama utu, utajulikana na watu wengine na utaonekana unavyovitenda kuanzia kwenye maneno mpaka kwenye matendo yako. Kwa utathibitisha si tu kwa maneno mpaka matendo yako, wewe ni mwaminifu. Kwa hiyo sasa hivi nikikwambia bwana, mimi na mchongo wa kazi, nina ajira ambayo nataka kuwapa vijana, labda kuna kampuni nimefungua au kuna kijiwe nimefungua, kuna hospitali nimefungua, kuna duka nimefungua, nahitaji kijana. Nitaenda papara kijana tu yote? Hapana, ni lazima niulizie mienendo ya huyo kijana. Je, huyu kijana ni mwaminifu? Sitaamini kwa maneno yake peke yake, na wewe nadhani utafanya hivyo. Sasa kwa nini usifanye hivyo unapotafuta candidate wa kuingia naye kwenye maisha yako ya ndoa? Kwa sababu that is more important kuliko hata muuza duka, more important kuliko hata mfanyakazi wa ndani. Kwa nini kwa wafanyakazi wa ndani tunauliza, nitafutie kijana mwaminifu anayechapa kazi, mcha Mungu, anayesali, mwenye umri fulani? Unaangalia uwezo wao, asiwe ameza, asiwe na mtoto au ana zaidi ya miaka 10. Kuna criteria, kuna vigezo tunaweka tukiwa tunataka wafanyakazi ambao tutadumu nao, lakini when we want to marry we don't put the criteria, hatuweki qualities, hatuweki vigezo. Matokeo yake mtu unakuja unakaa naye siku mbili tatu tu, bye bye. Ndoa imefungwa. Baada ya ndoa, wiki moja baadaye, maisha halisi yanaanza kuonekana, tabia yake halisi inaanza kuonekana, kila kitu cha kwake kinaanza kuonekana. Then unasema ningejua nisingefanya. Yes, usingefanya, lakini umeshafanya, no way out. Beba huo mzigo.
Ndio maana hatuwezi kumpata mtu perfect, ila kwa sababu si hatuwezi kumpata mtu perfect, tunaangalia the extent to which imperfection yake, kutokukamilika kwake, nitaweza kubeba. Ndio maana kuna baadhi ya watu hawako tayari kuoa mwanamke ambaye tayari ana watoto, yani single mother, lakini kuna men wako tayari kwa sababu they are ready to bear it. Kuna mwingine hayuko tayari kwa mtu wa kabila fulani, lakini hata they are there, wako tayari kwa sababu wanaweza kubeba the imperfections. Ndio maana mimi siko tayari let's say kuwa mwanamke mzuri sana kwa sababu atanisumbua, let's say nachukulia hivyo, au mimi zile DMs zake watu wanavyomsumbua siko tayari kuona. Kwa hiyo naoa mwanamke wa kawaida, au kulingana na mwanamke mzuri ana gharama na, lakini kuna watu wako tayari. Kwa kila mmoja ni mzuri na ni sahihi hapa duniani, lakini je, ni sahihi kwako? You must ask yourself, jiulize, kwa sababu hata Mungu mwenyewe tunasoma kwenye vitabu aliwaambia wana wa Israeli msioe wala kuolewa kwenye mataifa ya watu fulani, akawalimit, na ni watu wa Mungu vile vile, lakini Mungu anawakataza msioe wala kuolewa huko, wala wao wasije huku kuoa wala kuolewa huko, msiingiliane nao. Na anawapa sababu, kwa sababu watawageuza mioyo yenu na mtaabudu miungu ya sanamu, kwa sababu anajua kabisa kwamba the influence, mtu akishaolewa au wakishaoana wana uwezo mkubwa wa kushawishiana na kufanya jambo. Kwa hiyo aliona kwamba this is very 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 important. Kwa hiyo wale watu aliowalimit, wale Mungu alikataa kwamba msioe huko, wale watu si sahihi, lakini wao wanaoana kule kwa sababu wao kwa wao ni sahihi, lakini si sahihi kwa Israeli, wala Israeli si sahihi kwa wale watu. Nataka tu kukuonesha kwamba sio kila mtu anakufaa wewe, atawafaa na wengine pia. Hiyo ni kwenye eneo la tabia. Kwa utu wake, uaminifu wake, heshima yake inajulikana kwa watu na anaonekana jinsi anavyotenda, hata jinsi. Na kitu kimoja nikwambie, ukitaka kujua mtu huyu unapoassess character, hata kama tayari umeshaanza kupata moyo wa kumpenda, unajua mtu kisha mpenda una compromise jinsi utakavyomuassess. Kwa hiyo angalia jinsi anavyowatendea watu wengine, kwa sababu jinsi anavyowatendea watu wengine it will be back to you. Kwa hiyo akiwa na wewe usiseme kwa sababu yeye ananipenda sana ndio maana hawezi kunitamkia mabaya, anaongea kwa lugha ya upole, lakini wale wengine akija anaweza kuwachamba, akawashikia kiuno, akawapiga, akawafanyaje. Kwako pia ni swala la muda tu. Jambo la tatu la kuzingatia unapochagua mwenza wa maisha yako, maono ya maisha. Nikisema maono ya maisha ni kusudi unalotakiwa wewe kulitumikia katika maisha, ndoto zako. Katika maono ya maisha ni tunafikiria kuhusu kusudi ulilonalo na ndoto ulizonazo na za kwake. Je, zinaendana? Katika dunia ya leo ni kwamba mwanaume ana ndoto na maono yake, lakini vile vile mwanamke na yeye ana ndoto na maono yake. Sasa kinachokuja kuleta shida ni kwamba wakati unatafuta mwenza sahihi, unaweza ukawa bado haujayajua maono na ndoto zako. Unanipata? Alafu tayari unaingia kwenye mahusiano. Matokeo baada ya miaka 6 7, baada ya kuwa umejua kwamba mimi ndoto zangu au maono yangu ama kusudi langu ni kuishi maisha ya siasa, tayari umeshatofautiana kusudi na maono ya mwanamke. Ingawaje mwanamke anatakiwa kusubmit maono yake kwa mwanaume, lakini kwa sababu ya kwamba haujaandaa mazingira chini, mnajikuta mnafika juu, mnakutana wote ni giants, kila mmoja na maono yake, mnakuwa vichwa viwili. Huyu hataki kuondoa maono yake na huyu hataki kuondoa maono yake. For example, imefikia hatua ambayo mwanaume hakuwa anajua kuhusu maono yake wakati anamchukua mwanamke. Imefikia wakati sasa akaona okay, kusudi langu na maono yangu let's say ni kuwa mwanasiasa. Kwa wakati huo Mwanamke let's say naye ana maono yake kivyake, kwa akasema mimi siwezi kucompromise kusudi na maono yangu kwa ajili ya huyu mwanaume anayeishi maisha ya siasa, mbona hatuendani? Unajikuta maisha kuwa giants, kila mmoja huyu amefuata maisha yake ya afya huko au kuwa mfanyabiashara, huyu kafuata maisha yake ya siasa. Sio kitu kibaya, lakini mtakaposhindwa kuunganisha maono yenu na maono ya mwanamke kuwa chini ya maono ya mwanaume, au kusudi la mwanaume lika take charge na kusudi la mwanamke likabaki kuwa submissive, mkishindwa kufanya hivyo, baadaye lazima iwaletee shida au itawatenganisha, kwa sababu ni fahari wawili ndani ya zizi moja. Haiwezekani, haiwezekani, kwa sababu kila mmoja atanyanyua pembe, kila mmoja atanyanyua mbawa zake akitaka kuwa mtawala kwenye eneo husika. Ndiyo maana kama wewe ni mwanaume, ninakushauri kabla haujafanya uamuzi wa kuoa, ni lazima uwe umeshajua kusudi na maono yako ni yapi, ili mwanamke akija afate the track, afate hiyo njia unaoifuata wewe. Kinachowatesa watu wengi ni kwamba unaingia kwenye mahusiano na binti wa watu huku haujui njia ya kusudi na maono unayotakiwa kupita. Nikupe mfano halisi. Kabla sijaoa nilijua kwamba maisha yangu nitamtumika zaidi kufundisha kanuni za mahusiano pamoja na ndoa. Kwa hiyo the whole ministry inajulikana, maono yangu yanajulikana na kusudi langu linajulikana. Kwa hiyo mke alivyokuja akajua moja kwa moja anakuja kwa mtu wa aina gani, akajua ni nini anakuja kukifanya. Kwa hiyo akiniona mimi niko na rekodi videos, na rekodi tutorials, na rekodi mafundisho, na rekodi audio programs, akiniona mimi nakwenda sehemu kutoa semina, muda mwingine tunakwenda pamoja na kwenye semina zangu anakaa. Sio kitu cha ajabu, kwa sababu anajua yeye ndo atakayeniandalia hata nguo za kwenda kuvaa kwenye hizo seminars. Yeye ndo atakayeniamsha asubuhi akaniambia leo ni ratiba unatakiwa kwenda kurekodi mapema asubuhi. Yeye ndo atakayenitia hamasa pale mambo yanakuwa magumu. Yeye ndo anayenipa nafasi na utulivu wa kufanya haya yote. Kwa nini? Kwa sababu ameamua kuwa submissive kwenye kusudi na maono yangu. That is the way things should go. Lakini kama na yeye atakuja atatanua mbavu zake, asema mimi na maono yangu haya hapa, ambayo ni quietly different au quietly tunasema quietly incompatible, lazima italeta shida, watu hamwezi kufika mbali. Hapo ni kwa sababu tu ya maono. Kwa check out maono yako, je, yako compatible, yanaendana na maono ya mwingine? Na mwanamke uwe tayari kuwa submissive. Ndio maana wanasema hivi, kama mwanaume atakuwa na maono mazuri, mwanamke haoni shida kuwa submissive, kwa sababu mwanamke anakuja kama msaada. Nikupe mfano. Nadhani miaka kadhaa nyuma nilihudhuria mafunzo ya awali ya kijeshi na ujasiriamali. Sasa katika mafunzo ya kijeshi tukaenda kufundishwa mbinu za kivita pamoja na kuzisoma silaha. Sasa katika mafunzo ya silaha tukaambiwa zipo silaha za kivita. Katika silaha za kivita, yani ambazo ndio zina take charge vitani, ipo silaha kiongozi ambayo unaingia nayo vitani. Kama unaifahamu SMG 56 ndo unaingia nayo vitani. Hiyo ndio inayofanya kazi, hiyo ndio muda wote unakuwa nayo. Lakini utakapokuwa unapigana, kuna muda things are going harder, kuna muda SMG peke yake haitoshi, lakini ndo silaha kiongozi, inatakiwa upate silaha za msaada. Unapoiona RPG ni silaha ya msaada, unapoiona LMG ni silaha ya msaada.
Kwa hiyo mwanamke anakuja kama msaada, na silaha inayokuja kama msaada ni silaha ambayo haiwezi kuwa silaha kiongozi, lakini ndo silaha yenye nguvu kuliko silaha kiongozi. Si unanielewa? Kwa hiyo wewe mwanaume hapo ulipo, wewe ni silaha kiongozi, lakini kuna sometimes unahitaji silaha ya msaada ambayo ina nguvu kuliko hata wewe, na I'm sure mwanamke ana nguvu kuliko hata wewe. Weka vibaya uone, yaani mpe nafasi mwanamke atake charge, uone kama mambo yataenda. You will be compromised, heshima yako itashuka, kila kitu kitaharibika, kwa sababu yeye atakuja kutake over, alafu wewe utaonekana wa hovyo kinoma. Ndiyo maana Mungu alivyo design, yani hatuwezi kukwepa, ni kwamba mwanaume awe kiongozi alafu mwanamke awe, yani mwanaume awe mwenyekiti alafu mwanamke awe mwenyekiti msaidizi, ili kwamba mwenyekiti anapokuwa kiongozi awepo msaada wake ambao ni kiongozi msaidizi. Haimaanishi kwamba huyu mwenyekiti msaidizi hana nguvu, hana power kuliko kiongozi mkuu. Ni ile tu kwamba amechukua nafasi ya usaidizi, lakini anaweza. Well, let's say hapa Tanzania alivyofariki Mheshimiwa John Pombe Magufuli, akaja Vice President Mama Samia Suluhu Hassan kuwa rais. Haimaanishi kwamba yeye hakuwa rais before, alikuwa rais, ila kwa sababu of the rules, kwa sababu ya nafasi anachukua, anakaa kwenye usaidizi, lakini ana nguvu kama ambavyo ameweza kuiongoza nchi. Nilikuwa nazungumza kuhusu maono. Jambo la nne ambalo ni very important, ni jambo la muhimu sana kulizingatia unapochagua mwenza sahihi anayekufaa kwa ajili ya maisha ya ndoa. Zingatia asili ya familia anayotoka. Candidate wako, mtahiniwa wako, huyo naye mtazama, hata kama wako wanne watano, hao nao watazamia kwamba kati ya hawa natakiwa nipate mmoja wa maisha yote nitakayempa maisha yangu. I say, unajua mtu ambaye utalala naye kitanda kimoja, utakayemvulia nguo, sawa, utakaye kula chakula anachokiandaa kila siku. We mwanaume, you should be very careful. Na wewe mwanamke, mtu ambaye utakayempa maisha yako, utakayemvulia nguo zako, utakayemweleza siri zako, atakayekuwa anakujua one two, huyu utatumia nguvu zake, utatumia fedha zake, utatumia rasilimali zake, utatumia kila aina ya kitu chake, utakayeamua kuambatana naye, huyu ambaye ameruhusu kuacha baba na mama yake kwa ajili yako wewe. I say, anatakiwa kuwa mtu very, atakiwa mtu huo umemcross check kwenye baadhi ya, unajua ndoa ni kama idara nyeti. Kwenye baadhi ya idara nyeti za nchi kama vile idara ya usalama wa taifa wa nchi, hawachukui mtu ovyo ovyo. Qualities wanazozitaka wanahakikisha huyu mtu anamjua vizuri ili kuingia naye deal, ili kumfanya kuwa mmoja wa members. Sasa wewe mtu ambaye unakuja kumpa sehemu muhimu sana ya maisha yako, kwa nini usimfanyie vetting ya maana? Kwa nini usitake kumjua kwa kina? Ndio maana anasema kwenye eneo hili la asili ya kifamilia, hili ni jambo la kuzingatia sana. Sasa katika asili ya kifamilia tunasema family background. Wazee wetu hili eneo ndio walikuwa wanalitumia na lilikuwa linawagarantii success ya mahusiano yao, lakini sisi siku hizi tunaipuuzia, tunakutana tu afu tunabebana. Katika asili ya kifamilia, hebu zingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, zingatia mahusiano ya yeye na wazazi wake. Kwa kama candidate wako, kama mtahiniwa wako wa kuwa mwenza wa maisha ya ndoa, kama ana mahusiano mabaya na wazazi wake, tilia mashaka, watch out, angalia kwa kina uone validity yake, usahihi wake, kwa sababu ukimkuta labda haivi na baba yake au ana ugomvi na mama yake, maanake utakapoenda uwe tayari kubeba consequences, uweze kubeba athari za ugomvi wake, yani automatic na utakuwa umeingia kwenye ugomvi. Kwa automatic huyu hata maadili yake ni questionable. Automatic huyu utulivu wake una shida, automatic malezi yake yana changamoto.
Lakini ukimkuta na malezi mazuri, ukimkuta uhusiano wake wa yeye na wazazi wake umenyooka, it is a guarantee, ni dhamana kwamba huyu candidate hicho kigezo amepass. Angalia mahusiano yake, sawa, mahusiano ya baba na mama yake. Sasa hapa siko kumhukumu mtu, bali nataka wewe kukufikirisha na kukufanya ujitathmini kama uko tayari kubeba hiki. Kwa ukimkuta candidate wako ambaye unatarajia kumchagua kuwa mwenza wa maisha yako ya ndoa, endapo mahusiano ya wazazi wake hayako vizuri, for example wameshaachana, yani baba na mama yake wameshatengana muda, angalia kama una uwezo wa kubeba hiki kitu. For example, ukakuta amelelewa na mzazi mmoja, yani kwa mfano mtoto kalelewa na mama peke yake, maanake huyu ni mama's boy au ni amelelewa na single mama. Watch out pia uangalie consequences za kimalezi zinazotokana na malezi ya mzazi mmoja kwa huyu candidate wako, utaweza kuzibeba? Kwa sababu itakuchukua nafasi kubwa, itakuchukua gharama kubwa kuiondoa ile priority yake kwa mama yake na kukuweka wewe wa kwanza. Kwa ni lazima ujue gharama utakayoibeba. Maamuzi yenu sometimes yatakuwa interfered na mama, kama mtu ni amelelewa na single mother, kwa sababu mama is the first priority. Mama ndo anayezingatiwa zaidi. Simsemi sana baba kwa sababu scenarios ni chache zinazohusu baba, lakini zinaendana tu na hizi za mama. Kwa hiyo unaijua hiyo, sawa. Watch out pia kama hiyo familia labda ina mitaala, ili huwe unajua kwamba in case kwenye uzazi wako, in case unakuja kuwekwa kwenye mitaala, huwe unajua kabisa kwamba origin iko wapi. Kwa kama hauko tayari kuingia kwenye familia ya mitaala, hauko tayari kuingia kwenye familia ya mitaala, ukiangalia clanage, ukiangalia lineage ya familia ya candidate wako, unakuta ni mitaala. Hayuko peke yake, achana nayo, cancel out hicho kigezo, hajakikidhi bado. Utapata kama huyo mzuri mwenye vigezo vizuri, hayuko kwenye familia ya mitaala. Na kama utakuwa uko tayari utampenda kama alivyo, uwe tayari sasa kupigana vita ya kuvunja hiyo lineage ya mitaala ndani ya familia, ili hata watoto wako, wewe unaweza ukajitahidi, wewe na mume wako, wewe na mke wako, lakini watoto wenu wakaja wakachukua tabia hiyo, wakaja wakachukua hiyo lineage. Sawa. Lakini vile vile angalia maadili ya hiyo familia. Hapa sitaki hata kuongea sana kwa sababu nimeongea previous. Maadili ya familia ni very very important kwa sababu sisi wote ni mazao ya familia zetu. Jinsi mimi nilivyo ni mazao ya familia ya baba yangu. Jinsi mimi nilivyo ni mazao ya familia ya mama yangu. Jinsi mimi nilivyo tabia. Kwa hiyo mimi ukija kuni cross check vizuri unakuta tabia za baba zimelala. Ukija kutuangalia sisi tuliolelewa kwenye familia yetu, sisi tuko watano kwenye familia, sisi wote watano, unakuta kuna kitu tunafanana kwa sababu ni system ya familia yetu. Hata maadili yetu ni mother like, father like. Yaani hatuwezi kwenda mbali sana. Kitakacho kutuboreshea tu ni huku tulimopita kwenye shule, vitatuboreshea kidogo, vitatuharibia kidogo, lakini originally malezi tuliolelewa kutoka mwaka 0 mpaka almost miaka 6 7, hiyo ndo basis ya maadili yetu ilikojengwa. Kwa ni lazima kufuatilia, angalia pia kabila kwenye yengo ya asili ya familia, ili uwe unajua kama unakwenda ili kabila asili yao ni unywaji wa pombe na wewe hutaki kuona tabia ya unywaji pombe kwenye familia yako, cancel out hicho kigezo. Kama unaweza kukibeba, go on. Kama hii familia ni waongeaji sana, kuna makabila ni waongeaji sana, kuna makabila waongo, kuna makabila wezi, kuna makabila katili. Kama hutaki kuziona hizi properties, hizi sifa qualities hizi, cancel, nenda kwenye sehemu ambako desirable na unaona unaweza kubeba. Kama yani hapa tunaangalia hakuna perfect, tunaangalia uwezo wa kubeba sifa fulani, criteria fulani, ili mradi sababu za msingi ziweze kujulikana. Na hii ndo sababu, na hii ndo jambo la tano ambalo unatakiwa kulizingatia kwa kina na katika vipengele vyake hivi ambavyo nimesema. Ni jambo la nne. Na jambo la tano, usome mtazamo wake kuhusu ndoa. Kuna siku mimi nikawa nimekaa kijiweni, niko nazungumza na vijana. Tena tulikuwa tunazungumza masuala ya HIV haya, sawa, pamoja na kupima HIV. Sasa kwenye kupiga story nyingi tukafikia issue ya watu kufunga ndoa. Kijana mdogo alikuwa tayari ameshaoa. Sasa nikawa namwambia, sasa brother, kinachowazuia nyie kufunga ndoa ni nini? Akasema, unajua brother, ndio maana watu wanafunga ndoa miaka ikishakuwa imeenda. Ukifunga ndoa mapema huko kijana unakaribisha vita nyingi sana. Kwa hiyo ni bora tukae hivi hivi, hata kama tukiachana nitapata nafasi ya kuoa mtu mwingine. Do you see mindset hiyo? Ni kwamba anaogopa au mindset yake ni kwamba ndoa ya mapema ina vita nyingi. Sasa sijajua ndoa ya uzito au usipofunga ndoa hamna vita. Vita ziko pale pale. Kwa mindset, huyo ni mindset yake, lakini wako ambao mindset yao ni kwamba asifunge ndoa ili asijifunge kwenye maisha ya mtu mmoja, maana awe huru, au mwingine anaingia kwenye maisha ana option ya kuachana. Unaona mindset hizo, unaingia kwenye maisha ya ndoa una option ya kuachana. Mwingine haamini kabisa katika ndoa, mwingine anaamini katika ndoa za wanawake watatu, wanne, watano. Kwa hiyo unakuta ni vitu vingi sana, vitu vingi sana ambavyo watu wanaweza kuviwazia kuhusu ndoa. Kwa hiyo angalia mtazamo wake, ukikuta mtazamo wake ni sambamba na mtazamo wa kimsingi kwamba ndoa ni ya mwanaume na mwanamke mmoja, sawa. Ukikuta huo mtazamo unajua exactly hapa ni mahali sahihi. Kwa kama anao mtazamo na hana option ya kuachana, maanake unaangalia mambo mengi sana, na hii ndio itakuwa checklist yako kwa ajili ya mambo ya msingi yote ambayo anatakiwa kuwa nayo. Akikosa hata moja kwenye haya, na kuruhusu temana naye, mwache. Cha kufanya unapoziangalia hizi sifa, hizi qualities, hautakiwi kuwa tayari umeshaanza naye mapenzi, kwa sababu hautafanya kwa ufanisi, hautamtathmini kwa ufanisi. Sasa baada ya kuwa na hizi sifa umeziangalia zote, ukaona zimetik, ndo unaleta sifa zako za ziada. Hatuwezi kuzipuuzia hizi sifa. Kwa mfano, vitu kama elimu, sawa, vitu kama vipaji, kama unapenda vipaji, kama unapenda wa umri fulani, kama unapenda wa muonekano fulani, hapa ndio mahali pake pa kujidai kwamba mimi sitaki ambaye hajasoma. Okay, mimi nataka ambaye ameishia form 4, mimi nataka ambaye amefika chuo kikuu, mimi nataka awe na kipaji fulani, mimi nataka awe na umri fulani, sitaki aliyenizidi umri, labda mimi nataka tuwe umri sawa, mimi nataka mdogo mdogo niwe mzidi miaka 5, 6. Ni wewe mwenyewe kadri utakavyozipangilia hizi sifa za ziada. Umeona, labda unataka mimi nataka awe anasikiliza upishi, si ndio? Awe na talent fulani. Hizo ndio vitu ambavyo unaweza ukaviangalia, ili kwamba hata kama ukikuta sifa za msingi zote zimekaa vizuri, hizi sifa za ziada zisikuzuie huyu mtu kumchukua, kwa sababu mimi tangu nimeanza kuuliza na kuzungumza na wazee hawajawahi kuniambia. Siku nilivyouliza, jamani, mlifanikiwaje? Hawaniambii kwamba nilifanikiwa kwa sababu ni mzuri sana, nilifanikiwa kwa sababu anajua kupika, nimefanikiwa kwenye maisha ya ndoa kwa sababu anajua kuimba, nimefanikiwa kwenye haya maisha kwa sababu alinizidi umri, nimefanikiwa kwenye haya maisha kwa sababu ana PhD. Sijawahi kusikia hiyo. Nasikia vitu vingine kabisa ambavyo ni vya misingi ambayo nimetoka kuhitaji. Kwa hiyo na wewe nakwambia hivi, kazingatie haya mambo kabla haujaamua kuchagua mwenzi aliye sahihi. Ukivichagua hivi na ukaona vimekaa vizuri, basi utakuwa umefanikiwa kwa alama kubwa, na ina guarantee mafanikio ya maisha yenu ya ndoa. Yaani hii usiwe na wasiwasi, ikisha click, yani candidate wako akisha pata 100% hizi sifa za msingi, hizi qualities nilizokutajia, achana na hizo za ziada nilizotaja, hizi hapo na guarantee success. Usipofanikiwa na huyu mtu wa hizi sifa, I say njoo nishtaki kwa Mungu wangu, nitakupokea. Kuna watu sasa wanapataga changamoto kwamba nitajuaje sasa huyu exactly.
Ukishazipata tu hizi sifa tayari, huyu akisha click tu kwenye hizi sifa unajua tayari. Lakini nakuongezea tu vitu. Ukishajihisi huyu mtu uko huru naye, hata kumtambulisha kwa watu wengine, kwa familia, labda kwa wazazi. Ukishajihisi uko huru kiasi unaweza kumtambulisha kwa familia hata kwa nini? Manake hana kipengele. Ukishaona kuna kipengele kinachokuzuia tu kumtambulisha kwa wengine au kwa wazazi, huyo is more likely sio sahihi. Sawa? Ukiona anakuongezea thamani, yani huko lakini anakuongezea value, kuna kitu anakuongezea positive, huyo pia. Ukiona ni mcha Mungu, sio tu kwenye maneno yake, hadi vitendo vinathibitisha. Na ukiona upendo wake hauna masharti, yani kukupenda au kuonesha anakupenda, si mpaka uwe na fedha, si kwa sababu ya cheo chako, si kwa sababu ya elimu yako, si kwa sababu mmekutana wapi, si kwa sababu ya kitu kizuri. Ukiona anakuonesha upendo usio na masharti, ingawaje mwanzoni kuona ni sio rahisi, lakini ukiona kitu kama hicho, na utakiona kupitia utu alionao, sababu mtu mwenye utu anaonekana. Kwa hii itakupa amani. Lakini kitu ambacho hautakiwi wewe kukiacha kabisa, kukikonsida, kwa sababu hiki kitakuwa sehemu muhimu sana ya mafanikio yako ni ngoja nikwambie kitu fulani hivi. Si unajua kabisa huyu mwenza ambao unatarajia kumchagua kadiri ya vigezo sahihi vya kikanuni, wewe haumjui kwa 100%, lakini hata wazazi wake kuna point hawamjui, sawa, ingawaje wamemzaa, sembuse wewe ambaye umekutana naye siku za karibuni, kwa hiyo haumjui, si ndio? Na kuna vitu hautakuja kumjua kama ambavyo kuna vitu hatakuja kuvijua pengine hata maisha yote. Yaani kuna vitu ambavyo akivijua kuhusu mimi hawezi kunikubali. Okay, sawa, na yeye anavyo hivyo vitu. Sasa kugarantii ili Mungu angalau akukutanishe na mtu au Mungu akuongoze kuchagua mtu ambaye hata yale madhaifu au mapungufu, hata zile siri alizoficha, tabia zake alizozificha ficha ziwe na afadhali, ni kumwomba Mungu tu. Sawa? Mungu ndo anayemjua mtu mpaka kwenye moyo, anamjua mtu hadi miaka 20, miaka 30, miaka 60 inayokuja. Unaweza ukaanza naye leo vizuri, lakini baada ya miaka 20 ni mtu mwingine kabisa. Lakini Mungu atakusaidia kuchagua mtu ambaye utakaa naye consistently vizuri hata kwa miaka 60 mpaka kufa kwako. Hiyo ni point ambayo hautakiwi kuipuuzia. Sasa kwa sababu ya giza hilo, kwa sababu ya hiyo limit ya mwanadamu kumjua mtu mwingine, hiyo nafasi tunampa Mungu, hiyo nafasi tunamwachia Mungu anayewajua watu wote. Sasa sitegemei wewe ambao unaanza mchakato wa kuchagua mwenzi alafu hujamshirikisha Mungu. Nikwambie tu kitu kimoja, sawa? Yoshua ambaye alimrithi Musa kuwapeleka wana wa Israeli, sawa, nchi ya ahadi, sawa, akiwa njiani kaupiga mji wa Ai, kaupiga na mji wa Jeriko. Mataifa ya jirani ambayo yalikuwa yanaizunguka hii miji yakapata wasiwasi, yakapata hizo taarifa za kwamba Israeli anasafiri kwenda nchi aliyoahidiwa na Mungu. Sasa kila taifa analokutana nalo alipiga na kuwaua. Kwa kuna taifa, yale mataifa yakaungana ili yaweke nguvu ya pamoja na nia moja kwenda kupigana na Israeli. Taifa moja lenyewe likajitenga likasema, hapana, mimi nitafanya trick. Sawa, trick gani? Nitafanya hiyo trick ya kwamba kabla Israeli hajanifikia mimi nitapanga safari, nitakwenda, nitakutana naye, nitamwambia mimi ni taifa kutoka nchi ya mbali, ambao nilivyosikia hizi sifa zako zote nimeamua kuja kuungana na wewe ili tutengeneze mkataba wa amani, ili sisi usituue usife. Likafanya kama lilivyoazimia hilo taifa. Kweli wakachukua vyakula vya safari, wakachukua na mavazi, wakachanachana na viatu vyao wakavishonashona na mikate sijui iliyofanyaje, yaani wakajiset up kiasi kwamba ukiwaona tu ni watu wa mbali, yaani unaona ni kama watu wametoka safari ya mbali. Wakaja wakamdanganya Yoshua pamoja na Israeli kwamba sisi ni watu kutoka mbali kama walivyoazimia, na Israeli bila kumuuliza Mungu wakakubali kufanya nao agano la amani kwamba wataungana na hawa watu na wataendelea nao na safari bila kuwaua. Walivyofanya tu lile agano, siku tatu baadaye, kumbe watu wa kutoka mbali walikuwa wanatoka mji jirani ambao Israeli baada ya siku tatu wameufikia, ndio wanagundua kumbe watu ni wa nchi. Walivyoshtuka wanauliza, mbona mmetufanyia hivi?
So far wameshaweka agano, hawawezi kuwafanya kitu. Kwa hiyo ikabidi waendelee kuishi nao. Umeona? Kwa hiyo na wewe mshirikishe Mungu ili usije ukadanganyika na muonekano wa nje, usije ukadanganyika na maneno, ili usije ukagundua mambo ambayo ni deadly wiki moja baada ya kufunga ndoa au miezi mitatu baada ya kufunga ndoa, ndipo unakuja kujua alinidanganya bwana, kumbe sio daktari, jamaa bodaboda. Ah, alinidanganya bwana kwamba ana mtoto, kumbe ana watoto wawili nje. Ah, alinidanganya bwana, kumbe jamaa aliniambia ana gari, kumbe hata gari hana. Ah, jamaa aliniambia ana miaka 28, kumbe ana miaka 35. Si umeona? Si umeona? Kwa hiyo hauna kisingizio cha kusema chochote mara baada ya kufunga ndoa. There is no reason. Sababu yoyote itakayokuwa unadhani itakutoa nje ya ndoa haiwezi kutoa nje ya ndoa, kwa sababu hilo ni agano. Yoshua ilibidi akae na wale watu siku zote za maisha yao, akaamua tu kuishia kuwafanya watumwa. Sasa kwenye ndoa utafanyaje? Utamfanya mtumwa mwenza wako? Haiwezekani. Kwa hiyo kama ni msoto utaendelea kuteseka tu kwa maisha yako yote mpaka siku utakapokuwaje. Lakini ukweli ni kwamba unayo nafasi ya kumcheck out mwenza wako, ya kumwangalia vizuri na kumjua, kumdigi kwa kina, kumfahamu vyema, sawa, ili kwamba ukianza maisha ya ndoa lisiwe gari litakalorudi nyuma tena, iwe safari isiyokuwa na kurudi nyuma, isiwe gari isiyo na breki. Hayo ni mambo matano makuu ambayo unatakiwa kuyazingatia unapochagua mwenza sahihi kwa ajili ya maisha yako ya ndoa.